Wakati fulani tunapoona wema wa Mungu, maisha yanaenda, kila kitu kinaenda, tunajisahau, tunafika mahali tunampima Mungu kwa matendo yetu yasiyo sahihi mbele za Mungu. Kwa kutokufanya vizuri mbele za Mungu, tunampima Mungu. Nakumbuka ili neno hata wamama, hususan mamangu mimi, kipindi hiko niko mdogo, nakumbuka alikuwa analisema, ukitenda jambo baya anakuambia, ehe, umeanza, unanipima, unanijaribu. Ukiendelea nini kinatokea? Bila shaka hata wamama hapa mnawaambiaga watoto wenu, mnanipima, unanijaribu, unanijaribu, unanijaribu. Sasa endelea uone kitakachofuata. Vivyo hivyo Mungu anatuvumilia wakati tunatenda matendo mabaya, anatuvumilia. Lakini tunachokifanya maana yake tunampima Mungu. Kuna wakati Mungu ataonyesha uwezo wake. Mungu uwezo wake sio katika tu kututendea mema, wakati mwingine uwezo wake ni katika kutuadhibu. Watu wa Mungu, ninaposoma Biblia, Mungu alipokuwa anamwambia Musa kwamba watoe watu wake wapi? Misri, awapeleke Kanaani. Hivi Mungu alizungumza kwamba hapa katikati kuna jangwa? Hakuzungumza. Na mimi ambaye nimejaribu kusoma, njia ya kutoka Misri mpaka kufika Kanaani ilikuwa tu ni kama wiki. Lakini njia ya wiki moja walipita miaka mingapi? 40. Yaani ilikuwa tu wangeweza kwenda hata wiki moja tu akawa wamemaliza, wiki mbili wamemaliza safari yao. Haikuwa ndefu, haikuwa hata ya kufika mwezi. Lakini wakatembea miaka 40. Lakini kwa nini? Ni kwa sababu walimpima Mungu. Walimpima nani? Mungu. Walipima uwezo wa Mungu. Wakati Mungu anatenda mema kwetu, tunaona kama Mungu hayupo. Kwa sababu kila kitu kinaenda. Nikigusa hiki kinaenda, nikifanya hiki kinaenda, nikifanya hiki kinaenda. Unaona haina haja ya ibada, haina haja ya maombi, haina haja ya kulialia nilie vya nini kwa Mungu, nifanye hiki cha hamna. Wakati wewe unaona huo kawaida, lakini Mungu anatafsiri kuwa unampima. Mungu anatafsiri kuwa unampima. Mungu hakulijua jangwa la miaka 40 kwa Wanaisraeli, ila matendo yao yalifanya wakae miaka 40. Na Biblia inazungumza hapa kwamba wale waliomkosea Mungu, waliompima Mungu, walikufa katika jangwa. Na Wanaisraeli, moja ya kitu cha thamani sana toka kipindi cha Ibrahim, unapozikwa kwenye kaburi zuri, wao ni heshima. Wasomi wa Biblia ni sawa sio sawa? Ndio maana wenzetu walikuwa wanaweza hata akajenga kaburi lake kabla hajafa. Ananunua na kiwanja cha kuzikia. Sio sisi tunaenda kuna makaburi pale ukazike mtu. Wale walikuwa wananunua kaburi kwamba hili ni la kaburi, amini, wananunua kiwanja kwamba hiki kiwanja ni cha kufanyaje? Cha kuzikia. Yaani kwao ilikuwa ni heshima. Ni heshima kuzikwa kwenye eneo kwa namna hiyo. Lakini kwa sababu ya kumtenda Mungu dhambi, Biblia imezungumza kwamba walikufa mizoga yao. Umeona? Biblia inazungumza kama mizoga yao ikaishia kule jangwani. Maana yake historia yao haikuwepo tena. Lakini kwa nini historia yao haikuwepo tena? Ni kwa sababu walimpima Mungu. Matendo yetu tunayofanya yanampima Mungu. Hiyo hali yako ya kuona ukawaida na kuona kwamba hauoni kana kwamba Mungu ni wa thamani tena. Mungu anasema nasi hatuko tayari kutii. Mungu anazungumza na maisha yetu, hatuko tayari kutii. Huko ni kumpima Mungu, na huko wakati Mungu ataonyesha hukumu yake. Nasema hivi, huko wakati Mungu ataonyesha hukumu yake. Ni heri kanisa tuamue kubadilika. Tumekuwa na historia nzuri za kule mwanzoni kwamba nilikuwa hivi, nilikuwa hivi, nilikuwa natumika sana mimi, nilikuwa natumia nguvu zangu sana, nilikuwa natumia akili zangu sana katika kumtumikia Mungu. Lakini sasa hivi hufanyi hivyo, unampima Mungu.
Umeona familia yako inastawi, umesahau Mungu alikokutoa, kwamba kustawi huko ni kwa sababu ya Mungu. Leo hii umemwacha Mungu. Nasema hivi, unampima Mungu. Umeona ya kwamba ndoa yako iko salama, umeamua kabisa kumwacha Mungu kwa sababu maisha yanaenda vizuri. Nasema hivi, unampima Mungu. Majira ya Mungu yanapofika ya kutoa adhabu, hutaweza kukwepa. Hutaweza kukwepa. Wakati huu ni wakati wa huruma ya Mungu kwenye maisha yetu. Wakati huu ni wakati wa Mungu anatuangalia kama haoni. Na atakapotenda, atatenda, hutaelewa huu mkono umetokea wapi. Kuna watu waliokuwa wana nguvu lakini walishushwa. Ni kweli tunajua habari ya Ayubu kwamba Mungu alifanya kama sehemu ya nini? Test. Nini? Test what? Nasemaje test? Jaribu. Sawa? Alifanya kama test. Lakini upande wa pili unaweza ukagundua kwamba kumbe Mungu anaweza kumshusha mtu kutoka hapa mpaka sifuri. Sasa sisi tunapokuwa juu na fahari, inawezekana kumzidi Ayubu. Tuna pesa nyingi, labda tuna mshahara mzuri, tuna maisha mazuri, kila mtu anatusema vizuri, kwa sababu wakati mwingine unapokuwa umestawi kila mtu anakuzungumzia vizuri. Na wanakuzungumzia vizuri kwa sababu wanaona nje, lakini ndani ulivyo ni kama Yesu aliposema ya kwamba nje unaonekana kama kaburi, huku nje kaburi linaonekanaga ni zuri, liko sawasawa, lakini ndani ni mizoga. Sisi tutakusifu, lakini Mungu haoni sifa njema kwako, kwa sababu huko unaendelea kumjaribu Mungu. Na Mungu kila siku anasema na maisha yetu, lakini hatuko tayari kutii, hatuko tayari kubadilika. Uko wakati wa hasira ya Mungu. Wakati fulani Mungu alisema nami, nililia sana masaa kama mawili nalia. Mungu alikuwa akizungumza nami kwamba yu karibu sana kuja, lakini kanisa tunampima Mungu, tunampima Mungu. Umetosha wakati wa kumpima Mungu. Majira ya kufanya kwa udhaifu yametosha. Tumetanguliza mambo yetu, imetosha. Kanisa tumempima Mungu, imetosha. Ni majira ambayo Mungu anataka kanisa moto. Ni heri ungelikuwa moto kuliko ulivyo. Unaonekana kana kwamba uko mwema machoni pa watu, lakini Mungu akikutazama hauko sawa. Utajificha mbele za Mungu, utajificha kwa watu, lakini Mungu anakuona. Ni majira ya kubadilika, tusimpime Mungu. Uko wakati wa hukumu ya Mungu. Hukumu ya watu itaamua vyema kwenye maisha yako, lakini iko hukumu ya Mungu. Kanisa, Mungu anazungumza nasi asubuhi ya leo. Ningelikuwa napenda nisilie hivi mbele za watu, lakini ninachoamini hii, jinsi ninavyojisikia mimi vibaya, Mungu anajisikia vibaya zaidi. Imetosha hali ya kuwa katika hali ya maisha ya uvuguvugu. Imetosha kuishi kwenye maisha ya kumpima Kristo aliyekufa kwa ajili yetu, akaacha utukufu kwa ajili ya maisha yetu. Kwa nini hatujamthamini yeye na jina lake? Leo tubadilike. Majira ya kumpima Mungu yametosha. Majira ya kumpima Mungu yametosha. Nyakati za kuishi maisha ya uvuguvugu yametosha. Biblia inasema ni heri uwe moto au chague uwe baridi, lakini wengi tumekuwa tuko vuguvugu. Inawezekana hata mtumishi wa Mungu anapata shida kwamba hili kanisa nafanyaje, lakini kwa sababu hatujaamua sawa sawa. Watu wa Mungu, hili sio kanisa la wapagani, hili sio kanisa la watu wasioenda mbinguni, hili ni kanisa la watu waliochagua kwenda mbinguni. Kama umechagua kwenda mbinguni, ni njia moja tu, kuachana na uovu na kutokumpima Mungu kwa matendo yako, maana unamhuzunisha na kumwaibisha. Hatuwezi kuona, hatuwezi kuona, hatuwezi Lakini Mungu anaona. Ni heri tuache kumpima Mungu. Tunaweza ukaishi mpaka ukafa salama, ukabaki kuwa na historia nzuri duniani, lakini yuko Mungu atakaye kuhukumu huko. Kwa nini tusichague kuishi maisha matakatifu? Kwa nini tusiamue kuchagua maisha ya kumpendeza Mungu? Mimi nimeamua. Mimi nimeamua. Sababu najua iko siku nitahukumiwa. Hata kwa injili yangu ninayohubiri, yako majira Mungu atanihukumu. Ndio maana nimeamua niseme kweli, wewe ambaye unaumia, wewe ambaye hunitaki, lakini hii ndio injili ya Kristo ya kwamba acha kumpima Mungu, ishi maisha matakatifu. Na ndio maana najua hata kabla ya kuwa mtumishi wa Mungu na kuniita mchungaji na vigeregere vingi, mimi kwanza ni mtoto wa Mungu. Mimi ni mtoto wa Mungu. Ndio maana sichagui hata la kufanya. Ninapoona kwamba kuna jambo la kufanya la kumtumikia Yesu, naona heri nifanye hilo. Heri nifanye hilo, walau kidogo nionyeshe heshima yangu kwa Mungu. Lakini leo hata kutumika hatuko tayari. Ukizungumza na mtu kwa habari ya utumishi, hayuko tayari, hayuko tayari, hayuko tayari, hayuko tayari. Ila kwa habari ya mambo yake yuko tayari. Kwa habari ya zile sherehe yuko tayari. Kwa habari ya jina lake kutukuka yuko tayari. Anataka atukuzwe, akifanya kitu aonekane, mpaka asemwe vizuri. No, tunafanya hili kwa Mungu. Tunafanya haya kwa Mungu. Haya ni majira yetu ya kuonyesha upendo wetu kwa Mungu, sio kuonyesha upendo wetu kwa wanadamu, sio kuonyesha utii wetu kwa wanadamu. Tunafanya hivyo kwa Mungu. Kama umempima Mungu imetosha. Nasema kama umempima Mungu imetosha, amua leo kubadilika. Mungu anakuonea huruma, anakuangalia kama haoni, anajua utabadilika. Hata leo ameleta hili neno, anajua utabadilika, lakini moyo wako unaendelea kuwa mgumu. Amua kubadilika. Na sio tu kuokoka kwamba nimeokoka, amua kutumika, amua kutumika, amua kutumika. Uhai wetu hata wa wokovu wakati mwingine ni kutumika. Unapokaa hutumiki, hufanyi chochote, unakuta hata hali yako inazidi kupoa. Watu wengi ambao wanaanguka wanarudi nyuma. Kuna wale ambao wanaanguka, anguko lake linasikika huko na nini, linakuwa kubwa, lakini wengi wanaanguka kwa hivi hivi, kumpima Mungu, kufanya hivi kidogo kidogo, mwishoni anaona ibada hajisikii, mwishoni anaona maombi hasikii, mwishoni unarudi kwenye yale yale mambo yako ya kawaida. Lakini ni heri tuamue kuwe moto. Kipindi cha kuchagua ibada kimepita. Yesu yu karibu kuja. Nasema Yesu yu karibu kuja. Ukisoma kwa habari ya kitabu cha Ufunuo na vitabu vyote ambavyo vinazungumza siku zinazokuja, zinaonyesha kabisa kwamba hizi ni nyakati ambazo sio za kufanya utani, ni nyakati za kuishi maisha matakatifu, ni nyakati za kujitakasa, ni nyakati za kuomba sana, ni nyakati za kulisoma neno la Mungu sana, kwa sababu ni kipindi kimeharibika. Kanisa tuamue kujitakasa. Kanisa tuache kumjaribu Mungu. Nasema hivi, acha kumjaribu Mungu. Nasema acha kumjaribu Mungu. Narudia tena, acha kumjaribu Mungu. Kwa matendo yako unaupima uvumilivu wa Mungu. Wakati ambapo Mungu ataamua kuonyesha hasira yake, hakuna mtu ataweza kuzuia. Jifiche tu, lakini Mungu anakuona. Naomba tusimame.